Tuteseka sana na maji, tulikuwa tukipandisha mlimani juu kule na ndoo za maji, unaamka maji kuna pa kupata maji ni hakuna. Kulikuwa na mateso, foleni mtoni, tuamka saa 9 kwenda mtoni, foleni mtoni, tunachimba visima ndio tupate huduma ya maji. Kwa upande wa maji, ataendelea kutuboreshea matenki ya maji ili tufikie kwa wakati, kwa sababu kipindi cha kiangazi bado ni mateso, maji yalikuwa ni machache. Sasa kwa sisi tunakaa huku juu, maana maji yanakuwa hayafiki, ni machache, kwa yote yanakimbilia chini, huku juu tunakuwa tupati maji kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kutuboreshea matenki ya maji ili tupate maji kwa wingi, ili mateso yaishe.
Tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, yaani tulikuwa tunateseka sana, tunachimba visima mtoni ili tupate maji. Kama mama lishe nilikuwa napata shida sana ya maji, nilikuwa nanunua dumu shilingi 500, dumu moja shilingi 500. Kwa hiyo nikipika chakula sipati hata faida, nilikuwa naumia kiujumla. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, maji tunayo, tunamshukuru Mungu, migogoro imeisha, maji tunapata kwa wakati, ila tunaomba wazidi kututengenezea tanki kubwa ili tupate maji kwa wakati, kwa sababu utakuta maji yanakuwa yanajaa, wakitufungulia sisi dakika 0 maji wamefunga, kwa sababu wanasema watu ni wengi, kwa hiyo maji yanaisha kwenye tanki, tanki ni dogo. Kwa hiyo tunaomba watusaidie, watujengee tanki kubwa ili tupate maji mengi kwa wakati.
Tenki inahudumia kata mbili na mitaa kama kwenye kata ya Kilakala kuna mitaa mitatu ambayo inahudumia ile tenki na kata ya Bigwa. Kwa hiyo tunakuomba kama umefika na umeliona ile tenki, kwa uwezo wako, kwa jitihada zako na Mwenyezi Mungu atakapokubariki, basi tulikuwa tunaomba utuzidishie kutuwekea tenki iliyo kubwa. Lengo letu kuu, tukifungulia yale maji, basi kwa muda mchache yale maji watu wanapata mpaka lijae tena lihudumie tena watu, tunapata hasara kubwa sana kipindi kile cha kiangazi.
Hapo mwanzoni wananchi wa hizi kata mbili, kwa maana kata ya Kilakala na Bigwa, tulikuwa tunapata kero kubwa sana ya maji, na wananchi walikuwa wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma ya maji. Lakini kwa maana ya maelekezo ya ilani ya CCM na jinsi ambavyo mheshimiwa mbunge wetu alivyousimamia na hatimaye mradi huu ukaja kwenye jimbo letu la Morogoro mjini, hususan kwenye kata yetu ya Kilakala. Mpaka tunapozungumza sasa hivi mradi huu umewasaidia wananchi wengi sana wa mitaa, mtaa wa Bigwa Kisiwani, lakini pia wananchi wa mtaa wa Walimu pamoja na wananchi wa Bigwa Sokoni ambao wengi wao wako hapa.
Mradi huu wa Bigwa Bomela ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020 na mradi huu ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mradi huu ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 2.4, ambapo kwa upande wa Bigwa iligharimu bilioni 1.8 na upande wa Bomela iligharimu milioni 633. Kwa sasa wananchi wa Bigwa wanapata maji safi na salama. Aidha, tuna changamoto ya uharibifu wa mazingira na kupungua kwa maji kipindi cha kiangazi. Jitihada mbalimbali kupitia TSF na bonde la Wami Ruvu zinaendelea kuhakikisha chanzo cha mto Bigwa kinatunzwa.
Mkoa wa Morogoro kwa maana ya Morogoro haina umaskini wa vyanzo vya maji. Morogoro kulalamika swala zima la maji inakuwa ni aibu kwa Wizara ya Maji. Ndugu zangu wana Morogoro, maji hayana mbadala. Mtu ambaye hana maji hana mbadala mwingine. Unaweza ukakosa chakula ukaagiza nje ya nchi chakula, lakini kwa mtu ambaye hana maji hauna lugha ambayo utayemueleza. Kwa hiyo tunaamini kukamilika kwa tenki hili, wana Kiegea A, Kiegea B, SGR pamoja na Kilimanjaro, wana Kihonda, wana Mkundi mpaka Lukobe wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Wakandarasi wababaishaji katika wizara yetu hatuwezi kukubaliana nao. Umepewa kazi, wewe fanya kazi ili upate wasaa pia wa kufanya kazi zingine.